Kama nikipata ridhaa yenu, nitashirikiana nanyi kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inakwenda kwa kasi zaidi chini ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Nimejipima nikaona kabisa kwamba ninao uwezo wa kwenda na kasi hii. Ninaomba ndugu zangu, mkutano mkuu huu wa wilaya nitume niweze kuwawakilisha, kwa sababu uwezo ninao na nina uwezo wa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kama ambavyo tutaipokea, kama ambavyo itaelekezwa. Na niseme tu ya kwamba mimi kwa sababu ni mtawala kulingana na elimu yangu, nitashirikiana na Chama changu cha Mapinduzi, nitashirikiana na viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi wote kuanzia ngazi ya tawi, ngazi ya kata mpaka ngazi ya wilaya na mkoa na kuendelea, ili tuweze kuwaletea maendeleo wananchi wa Tabora. Kitu kingine ambacho naweza nikakisema kwamba mkinichagua, ofisi yangu ya mbunge itakuwa wazi ili iweze kuhudumia wananchi, na katibu atakayewepo katika ofisi yangu ni lazima afuate nidhamu ya kazi na awatendee wananchi wote haki sawasawa pale wanapofika katika ofisi yangu. Sema tu ya kwamba ukimchagua Kanunu, umechagua uadilifu, umechagua uwezo wa kazi, umechagua ujasiri wa kukabiliana na changamoto. Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Asante sana ndugu mwenyekiti, naomba niweze kuuliza maswali mawili haraka sana kwa mgombea. Swali langu la kwanza, hapa Tabora kuna vijana wengi sana wana vipaji, lakini hawajui waanzie wapi na watokee wapi. Tunaona mikoa mingine vijana wanasapotiwa sana na vipaji vyao vinaonekana. Sasa wewe utakapopata ridhaa ya kuwa mbunge wa jimbo la Tabora mjini, utawasaidiaje vijana hawa wenye vipaji ili nao vipaji vyao viweze kuonekana na wanufaike na fursa hizo?
Jibu swali.
Asante sana muuliza swali. Mimi ni mkurugenzi wa Radio Uhai. Kwa maana hiyo jambo la vijana kwangu sio geni. Nitashirikiana na viongozi wangu wote kuweza kuwezesha hao vijana, lakini pia kwa sababu vijana wana mambo mengi, sio vijana, tuna akina mama.
Nataka nikuulize atapiga Mungu.
Sema jambo moja, katika ofisi yangu ya mbunge, Chama cha Mapinduzi kimebarikiwa kuwa na wasomi wengi.
Na taarabu itagonga.
Nitaweka mtu maalum ambaye ana elimu ya kutosha kuweza kusaidia, sijui kuna maandiko ya kupeleka wapi kwenye taasisi za fedha. Ukishindwa kupata huko msaada, njoo katika ofisi ya mbunge utasaidiwa, kwa sababu ninaamini ya kwamba vijana wanahitaji fursa hiyo. Kwangu atakuwa mtaalamu wa kuwashauri vijana mambo hayo pamoja na akina mama katika mambo ya mikopo kwenye vikundi na kila kitu.
Umetosha, umeshajibu swali.
Asante.
Naomba ndugu Kapama Richard Godfrey.